Arusha mpo? Asanteni sana. No reforms? No election. No reform? No election. Tuko tayari. Tuko tayari. Sasa kudhihirisha, tunataka kiongozi wetu, tunamtaka kiongozi wetu aachiwe mara moja, aachiwe, aachiwe. Aachiwe, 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 aachiwe. Kamanda mahali hapa Peoples, basi niliye mbele yenu ni mimi Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu, Chadema. Tumekusanyika hapa leo wazee kwa ajili ya kutaka kujua mustakabali wa kiongozi wetu mkuu wa Chadema, mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, hasa hasa kwa taharuki ambayo imetokea kwamba amehamishwa magereza. Hatuna habari kwamba kapelekwa wapi, hatujui yuko wapi, hatujui kaibiwa, hatujui ametekwa. Mpaka sasa hivi hatuna taarifa zozote. Peoples, ndio maana tuko mahali hapa. Tulifuatilia pia kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa kwa sababu gani? Kwa sababu tumefuatilia hata inaposemekana uhaini. Uhaini ni juzi juzi hapa kiongozi wetu mkuu Freeman Mbowe aliwekwa ndani akisingiziwa ugaidi, na mwishowe alikuja achiwa bila sisi kupata maelezo yoyote. Kwa hiyo haya ni mazoea na hatukubaliani nayo. Tunataka kujua kiongozi wetu amekamatwa na nini. Huo uhaini aliobambikwa sisi hatukubaliani nao. Je, huyu mtu amekutwa na nyaraka zozote ya mikataba aidha ya mashirika ya kigaidi duniani au ya kihaini duniani? Aidha amekutwa na nini kinachoashiria kwamba huyu mtu ni gaidi? Amekutwa na dola za Marekani milioni ngapi? Kwa sababu mtu hawezi kufanya ugaidi kama hana hela. Hawezi fanya uhaini kama hana hela. Sasa hiyo ndugu zangu, uhaini aliopewa kiongozi wetu mpaka sasa tunafuatilia kujua kwamba kuna nini nyuma ya ukamataji wake, na sasa tumeona kwamba amehamishwa gereza bila kujua yuko wapi. Inaleta taharuki kubwa kwenye taifa letu. Tunahitaji kujua kwamba yuko wapi, amepelekwa wapi, kwa sababu kesi ya uhaini sio kesi ndogo. Wanatafuta makesi makubwa kubambikia viongozi wetu, na hii ni kwamba tunataka kuishauri, kuiambia CCM iache uoga wa kuiogopa Chadema. CCM iache uoga wa kuogopa uchaguzi wa haki na huru. Sio kama hivi kwa njia hii wanafikiri watainusuru CCM. Hawatainusuru dhidi ya Chadema. Juzi hapa ametokea Amos Makalla akasema tumekwenda tafuta virusi vya Ebola, virusi vya Mpox. Mpox inauzwa wapi? Mpox, kwani asikamatwe akaonyeshe soko la Mpox? Kwa nini asikamatwe? Na amehujumu uchumi kwa kuzuia watalii. Watalii watakujaje nchi yenye Ebola, nchi yenye Mpox? Ni hujumu uchumi. Kadhalika hata hili la uhaini linaharibu uchumi wa nchi, kwa sababu wawekezaji hawawezi kuja kwenye nchi ambayo inaelekea kupinduliwa. Ataletaje mali zake hapa wakati nchi iko kwenye hati hati ya kupinduliwa? Basi Peoples, Peoples, Arusha mpo, Arusha mpo, asanteni sana. Kwa hiyo sasa sisi wananchi hatuamini, tunataka tuelezwe. Mtu hajakamatwa hata na wembe, hata sindano. Alikutwa na kontena ngapi za submachine gun, tani ngapi alikutwa nayo, AK-47 ngapi au makontena mangapi, kwamba eti ni mhaini. Mhaini anakwenda kukamatwa kwenye mkutano hadhara. Hilo jambo limetuumiza sana, kukamatwa kiongozi wetu kwenye mkutano wa hadhara, akiwafundisha watu haki zao, kudai haki zao, akiwafundisha watu mambo ya kiraia ya haki zao za msingi, anakwenda teremshwa jukwani kwa kudhalilishwa kwa mabomu ya machozi. Tundu Lissu, mheshimiwa, sio mtu wa kukamatwa kiivo. RPC angesema baada ya mkutano, angetuma ujumbe kwamba aje ofisini kwangu, na angeenda, kwani ana hatia gani? Kwenda kumkamata ni kwa lengo la kumdhalilisha. Wazee Arusha, hilo hatukubali. Wazee Arusha wamekataa kwenye mahojiano, kwenye maulizo, kwenye vikao, hawakubaliani na hilo. Huu udhalilishaji wa jinsi hii kwa vyama vya upinzani. Tunataka leo CCM itoke hadharani ituambie nchi hii ni yao peke yao. Sasa hivi tuna viongozi, tuna wananchi, chama kikuu cha upinzani, tuna wanachama wengi, mashabiki wengi na wafuasi wengi wa Tundu Lissu. Ni zaidi, ni karibia robo tatu ya nchi hii ambao Tundu Lissu anaongoza. Sio mtu akwenda kukamatwa hovyo, kukamatwa kama kibaka. Hii ni kukosa kumkosea heshima, ni kukosa adabu kwa mtu mkubwa namna hii. Huyu ni mtu ambaye anaongoza chama kikuu cha upinzani Tanzania. Jambo la pili, ana heshima kubwa kwamba alikuwa mgombea urais mwaka 2020 na kura zikajaa, lakini hakuna heshima katika taifa hili kumheshimu. Tunahitaji heshima kubwa kwa kiongozi wetu, kwa sababu ni mtu mashuhuri katika nchi na nje ya nchi. Lakini kwa hili hakika tutafanya kitu. Kama ikitokea maandamano tukaambiwa tupeleke ujumbe, tutatoka wote. Peoples, peoples, mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana, asanteni sana. Peoples, peoples, no reforms. Kwa hilo Kutokwenda pale mahakamani wananchi kwenda kusikiliza kesi ni haki yao ya msingi. Hilo ni kwamba wanavunja sheria, ni dharau kwamba wao wasifanye mambo ya ajabu. Kama wapo na kweli, kama wao wanajua wanaheshimu wananchi, kama wanajua kuna uchaguzi wa haki kwa haki, wasitende mambo kama haya, kwa sababu wananchi wanaweza wakafanya kitu chochote. Serikali iliyoko madarakani, kuanzia mwenyekiti wa mtaa, madiwani, wabunge, wote ni wa kijani. Kwa hiyo tumechoka na mambo ya taifa hili. Tumechoka kunyanyaswa. Tumechoka, tunawavumilia. Tunawavumilia mateso, uporaji wa kura. Ndio maana wako madarakani, maana sio kama wamepita. Hawakupita. Hawakupita kwenye uchaguzi. Peoples, tujue kwamba Tundu Lissu amepelekwa wapi. Jambo lingine, tunatoa tamko, Tundu Lissu aachiwe mara moja na bila masharti yoyote. No reforms, no reform. Hilo ndio ambalo ni kubwa tunalotaka. Aachiwe. Ana hatia gani? Amekamatwa na nini? Ana mikataba gani ya kihaini aliyokamatwa nayo? Kuna exhibit gani hata moja ambayo amekamatwa nayo Tundu Lissu? Ni uonevu mkubwa na udhalilishaji mkubwa dhidi ya viongozi wa upinzani. Na sio hii tu, sio huyu tu. Tunataka kujua mtu wetu yuko wapi. Huyo ni rais mtarajiwa ndani ya taifa hili, sio mtu mdogo wa kwenda kumkamata kama kibaka. Iachwe dharau, wacheni dharau. Tupo tayari kuwa nyuma yake saa yote.